Simba wamepigwa faini ya milioni 1 na hiyo inatokana na kuchelewa vyumbani mara baada ya mapumziko na kuchelewesha mambo mengine kwenda sawasawa kunako dimba la Mkapa kwenye mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga, wakati Simba wakipata kichapo cha goli 5-1. Matokeo ya goli 5-1 yamereflect moja kwa moja mpaka kwenye adhabu ambazo zimepatikana, kwa maana Yanga wao wamepata adhabu ya shilingi milioni 5. Kwa maana faini hiyo milioni 5 Yanga itabidi watoe na Simba anatoa milioni 1. Ukiangalia faini jinsi zilivyo utaanza kuona kwamba makosa yameendana na matukio jinsi ambavyo yametokea ya ushindi. Lakini zaidi ya yote Simba wamekula faini hiyo na Yanga faini yao ilikuwa inatokana na kuto kutumia lango stahiki la kuingilia kwenye mchezo husika, na Simba ni kutokana na kuchelewa kuingia uwanjani, kitu ambacho kimepelekea kupata faini hiyo kutoka kwenye kamati ya uendeshaji wa ligi. Na ukiachana na kwa upande wa Simba ambao wamepata faini hiyo, lakini pia kuna wachezaji wa Simba wawili hapa namzungumzia mchezaji ambaye alitupia goli katika mchezo huo, Kibu Dennis, Kibu Denga au Kibu Mkandaji, au unaweza kumuita mgeni rasmi wa tukio lile, naye kapata faini ambayo inatokana na kwenda kushangilia upande wa mashabiki wa Yanga, kitu ambacho kikanuni hakitakiwi. Kanuni zinakataa, kanuni ya 17 inakataa kwenda kushangilia au kuwachokoza mashabiki wa timu nyingine, hasa ukishindwa na kushangilia upande huo ni swala ambalo halikubaliki. Kwa Kibu Dennis kakutana na faini hiyo ambayo itamgharimu sasa milioni 500,000 kutoka kama faini ya kwake. Lakini pia tukio hilo hilo ambalo Kibu Dennis lilisababisha kusawazisha goli la kusawazisha Kibu Dennis limemsababishia sasa likamsababishia kwa maana ya Enoch Inonga Baka naye kuingia kwenye mtego huo huo wa kupigwa faini ambayo imepelekea sasa naye kulambishwa faini ya 500,000, na hiyo ni kutokana na kwamba Enoch Inonga naye akatoka kutoka huko akaenda kushangilia kwenye benchi la Yanga na kuonyesha kushangilia kitu ambacho kwenye kanuni pia kinakataza. Kwa hiyo matukio hayo yameikuta Simba ambayo katika mchezo huo ilikuwa imepasuka kwa maana ya kufungwa goli 5-1 na imekutana na adhabu sasa ya kukutana na faini hiyo ya milioni 1 ambayo imepelekea sasa Simba kwenda kuadhibiwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfanano ule ule wa magoli 5-1, wao Simba wakilipa milioni 1 na Yanga akilipa milioni 5. Lakini ukiongezea na zile ambazo wachezaji wamezifanya kwa maana matukio, Yanga wanalipa zaidi ya milioni 5 kama na 650,000 hivi, kwa sababu kuna tukio ambalo linamhusu Djigui Diarra ambaye naye alienda kushangilia tofauti na inavyotakiwa, akaenda kushangilia kwenye benchi la Simba. Kamkuta pia msaidizi wa kocha, kocha msaidizi wa Yanga ambaye alienda kuwatusi na kutoa maneno makali kwa benchi, kwa maofisa wa benchi la Simba, kitu ambacho kilipelekea moja kwa moja kuonekana hilo ni kosa. Lakini pamoja na hilo, kwa hiyo Yanga wanakutana na adhabu hizo ambazo zinaenda moja kwa moja kuwaadhibu wachezaji hao kwenye mchezo wa watani wa jadi, ukiachana na kosa pia ambalo limemkuta Khalid Aucho ambalo limempelekea kufungiwa michezo mitatu. Kwa hiyo ni matukio ambayo ukipiga mahesabu ya haraka haraka, Yanga wanatoa kama milioni, kama ingetoa moja kwa moja kwenye klabu, kama ndo utaratibu wa kwamba klabu inatoa endapo kama tukio limetokea la uwanjani, basi ni kwamba Yanga wataenda kutoa milioni 6,500,000 kujumuisha makosa yote matatu nje na adhabu yenyewe, na Simba wanaenda kutoa milioni 2, ukiachana na adhabu ambayo inahusiana na wao kuchelewa kutoka vyumbani na kwenda kwenye mchezo husika. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba inawezekana Simba akakutana na adhabu ya milioni 2 kama hawalipi wenyewe wachezaji, na kama Yanga pia hawalipi wenyewe wachezaji, basi ni jumla hiyo. Lakini kama ni kosa la moja kwa moja la mchezaji analipa mwenyewe, basi Kibu Dennis naye atalipa 500,000, Inonga analipa 500,000, Simba nao wanalipa 500,000, la milioni 1 ambayo inaenda kuwa milioni 2. Kwa upande wa Yanga, kwa maana Yanga wanalipa milioni 5, kocha msaidizi Musa Ndao yanalipa 500,000. Ukija kwa Haridi kwa Khalid Aucho analipa 500,000, GDR na analipa 500,000. Kwa unapata mahesabu hayo ambayo wanaenda kuyatoa. Yote hayo ni kutokana na yale ambayo yametokea viwanjani kwenye dimba la Mkapa, ambapo nahusisha mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga. Yanga wakiibuka washindi kwa kulipa kisasi cha mwaka 2012 mwezi wa 5 tarehe 6, lakini Simba wao wakaja kufungwa mwezi wa 11 tarehe 5 mwaka 2023. Ni interval kubwa sana ukiangalia 2012 mpaka 2023, ina maana ni zaidi ya miaka 10 imeshapita hapo mpaka Yanga kuja kulipa kisasi, kisasi ambacho kilifanya Yanga kutimliwa kwa kiongozi ambaye alikuwa ni Mchunga. Mchunga kawa ameondolewa, Lloyd Mchunga akaondolewa ndani ya Yanga mara baada ya kupasua kichapo hicho. Uongozi mwingine ukaingia, lakini kwa upande wa Simba dhahama hiyo inamkuta Murtaza Mangungu akiwa ndani ya Wekundu wa Msimbazi kama mwenyekiti ambaye ametengeneza historia. Kwa hapo tuna Lloyd Mchunga, lakini pia kuna upande wa Simba kuna Murtaza Mangungu ambao wamekutana na dhahama ya kufungwa magoli mengi wakiwa ni wenye viti wa vilabu hivyo. Lakini yote katika yote, ni kwamba adhabu hizo ambazo zimeshatolewa ni kwa mujibu wa kanuni ambazo zinawataka vilabu vyote, kiwe kikubwa kidogo kidogo kipate kanuni ambazo zinahitajika, hasa ukiangalia mfano lile la Yanga la kuto kupita katika njia iliyo sahihi ilikuwa ni kosa ambalo watu wanahusisha na masuala ya kishirikina, kwamba waliona kama kuna mambo ambayo yaliwekwa ambayo yalikuwa sio wenyewe, kwa kama aliyakwepa hivi. Kwa hivyo sasa kupita njia sio sahihi pia inakuwa sio jambo ambalo ni la msingi. Pengine ni kuongeza kwa adhabu ambazo sasa zitaweza kwenda kusaidia kuondokana na matendo ambayo tushaanza kuzoea kama ni matendo ya kishirikina katika viwanja ambao sio ya kuyafurahia na kuyaona kama ni sehemu ya maisha ya mpira wa miguu. Kwa hiyo mi binafsi Mungu akijalia nitakuja kupeleka kwa maana kanuni kuomba kama mdau kupeleka maoni ya kanuni ni kwamba atakayeingia uwanjani kupitia mlango ambao sio wenyewe, kama alipita wachezaji 12 wote wale wanasimamishwa michezo mitatu, ambapo sasa italazimu kama unataka kusababisha michezo mitatu pita kule, mchezo mwingine watacheza watu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo wale watasimamishwa, watafungiwa michezo mitatu ukipita katika malango ambao sio wenyewe. Yakihusika mambo swala ya kishirikina uwanjani pia yatahusisha kufungiwa michezo mitatu. Itakuwa kanuni ambayo kidogo itasaidia kupunguza ile mianya ya kufanya vitendo vya kiuovu viwanjani au vitu visivyokubalika. Lakini pia kwa upande wa matukio haya na nadhani pia inahitaji viongozi kuwapa semina wachezaji. Mfano kama Kibu Dennis ameshinda, enda kushangilia upande wa wapinzani wake, kitu ambacho kinaweza kapelekea maafa. Wengine wanakuwa na chupa za maji na nini wanaweza kukurushia. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakaa na kushauri shirikisho waweze kubadilisha kanuni.